Kakonda kaisha.
Wacha we, kafanya nini?
Kujishaua kote kula kuuza duka Manzese saizi hamna lolote.
Yeye huyu.
Ovyo ovyo. Anauza mboga mboga. Kafilisika hata kanisani kwenda shughuli.
Hata kwa alishaacha kuimba.
Huyu kabisa kacha. Acha kabisa. Yaani yuko ovyo. Akipita mwenye mboga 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 mboga.
Kakonda kama
Akitumbukia mule jirani. Kaa kitu amekitumbuka mtu ametumbukiza kwenye kijola. Shoga we.
ngapi? 200 kamili. Kawauzie mbele huko, kafie mbele ya safari wewe.
Jamani, shoga yangu, lile duka lote ndio imekuwa mboga tena.
Mama Joy wewe umeanza kuuza mboga.
Ni tatizo naona jamani.
Heheheya. Maji ya ugali hayaonjwe. Mtabadili mboga lakini chumvi ni ile ile. Ha ha ha. Wapi Levi Yohana? Wakipokea simu waambie moto ni ule ule na Mungu haachi watu wake.
Usifurahi juu yangu, usifurahi juu yangu, adui yangu, adui yangu. Niangukapo nitainuka tena, niangukapo nitanyanyuka tena, niangukapo nitainuka tena, niangukapo nitanyanyuka tena.
Aha! Usikate tamaa eh. Kumbuka msiba ni wako, maisha ni yetu eh.
Usifurahi juu yangu, usifurahi juu yangu, adui yangu, adui yangu. Niangukapo nitainuka tena, niangukapo nitanyanyuka tena, niangukapo nitainuka tena, niangukapo nitanyanyuka tena.
Kings Music Production. The music that reigns.
Nikianguka ananibeba, sina mashaka. Nikianguka ananibeba, sina mashaka, sitaogopa, ananilinda yeye, hata nikipita kwenye magumu, sina mashaka, atanilinda Yesu, yeye ni baba wa kweli.
Ale mama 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 mama, shika muziki. Ah.
Hata kama napitia shida, hata kama napitia magumu, usinicheke, usinicheke, siogopi, siteteleki. Oh. Heheheya. Ukimwona kuku kwa mganga jua kaponzwa na rangi yake. Shika. Oh. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana Mungu hatamuachilia. Akipita kwenye shida hatamuachilia, akipita kwenye magumu hatamuachilia, akipita kwenye mateso hatamwacha peke yake. Amemuahidi hatamuacha mpaka mwisho wa dahari, hatamuachilia.
Badilika mdogo wangu, ukiwa unamtumikia Mungu kila kitu kinabadilika katika maisha yako.
Yaani kumbuka ile maisha tulikuwa tunaishi kipindi kile. Namuogopa Mungu kwa kweli.
Kila kitu kinabadilika mdogo wangu.
Yaani karibu.
Jamani, hii sweta shilingi ngapi?
Karibu.
Kumbe ni wewe Mama Joy.
Ni mimi.
Siku hizi upo huku. Mungu amekujalia shoga yangu.
Mungu mkubwa.
Hongera. Kipindi kile tulipokuwa tunakuwa na mauzo mboga mboga mboga, shoga yangu tulikuwa tunakuombea.
Asante. Hata mimi niliwaona kweli mlikuwa mnaniombea. Niliwaona siku zote kweli, nashukuru kwanza kwa maombi yenu.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Karibu tukuhudumie.
Mimi napita, nilikuwa napita tu.
Karibu, ulizia hata bei.
Ulikuwa unapita, karibu tuungisha hata sweta.
Mimi naenda.
Haya. Yaani mdogo wangu, walikuwa wananisema vibaya.
Ndio.
Lakini mimi nilisimama na neno la Mungu. Kitabu cha Mika 7 mstari wa 8. Basi ndo ulikuwa ndo kila kitu kwangu na ndo kifungu changu na ndo somo langu la kila siku.
Hakika tunamuona Mungu.
Nimetambua kwa Yesu kuna amani, nimetambua kwa Yesu kuna upendo, nimetambua kwa Yesu kuna uponyaji, nimetambua kwa Yesu kuna ushindi. Sasa nimeamua kumuishia Yesu, nimeamua kumuishia Yesu. Kwa Yesu wangu ndiko kuna amani, hata uniseme utachoka bure. Kelele zako, kelele zako, kelele zako hazinipandui kwa Yesu. Kelele zako mama hazinipandui kwa Yesu we.
Kelele zako, kelele zako, kelele zako hazinibandui kwa Yesu we.
Mama, kelele zako hazinipandui kwa Yesu we.
Kelele zako, kelele zako, kelele zako hazinibandui kwa Yesu we.
Ninatambua Bartimayo kipofu aliita Bwana Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alisikia hiyo sauti, Yesu alisikia hiyo sauti, akasema muleteni kwangu, akasema muleteni kwangu. Yesu akasema unataka nini? Yesu akasema unataka nini? Bartimayo akasema Bwana wangu, mimi hapa ninataka kuona. Yesu akamuguza, Bartimayo akaona.
Kelele zako, kelele zako, kelele zako hazinibandui kwa Yesu we.
Umbea wako wewe hunipandui kwa Yesu.
Kelele zako, kelele zako, kelele zako hazinibandui kwa Yesu we.
Kelele. Jamani, nashangaa na watu hapa duniani, kila mara wanakusema mambo mengi. Ukimpokea Yesu wanaanza kusema mambo mengi, yaani ukifanya chochote wanakusema mambo mengi. Jamani, leo ninawaambia kwamba vitisho vyenu vimefika mwisho. Tangu siku gani kelele za chura zikamzuia ng'ombe kunywa maji? Kelele zako hazinipandui kwa Yesu. Uchawi wako, fitina zako, vitisho vyako havinipandui kwa Yesu. Nilipookoka ukasema nimemupa wiki, wiki imepita umesema mambo mengi. Nilipoendelea ukasema mambo mengi. Sasa naendelea kwa jina la Yesu. Umefika mahali umesema mengi, ya kwamba mimi nimeenda majini, ya kwamba mimi nimeingia Illuminati, lakini mimi ninasema niko na Yesu, sibanduki kwa Yesu mumo. Hata ukuje na magari sasa,
Kelele zako, kelele zako, kelele zako hazinibandui kwa Yesu we.
pesa zako mama zinibandui kwa Yesu.
Kelele zako, kelele zako, kelele zako hazinibandui kwa Yesu we.
Oh, Baba, oh, vitisho vyako Baba vinibandui kwa Yesu.
Kelele zako, kelele zako,
Achana na nyumba yangu, achana na huduma yangu we. Penina, mbona wewe wanifuata? Ukizidi utachomeka, ukizidi utachomeka, sababu niko ndani ya Yesu, sababu niko ndani ya Yesu we.
Funga mdomo Penina, baraka zangu za kuja. Funga mdomo Penina, baraka zangu za kuja. Utachomeka, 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 utachomeka we.
Mimi ana, mimi ana, mimi ana, mimi ana, Samueli amepatikana kwa nyumba yangu, amepatikana. Samueli, Samueli, Samueli amepatikana kwa ndoa yangu, nimefaulu, kazini nimefaulu. Walionicheka wamebaki vinywa wazi, walionicheka wameshangaa na vinywa vyao wazi, vinywa zao wazi.
Funga mdomo Penina, baraka zangu za kuja. Funga mdomo Penina, baraka zangu za kuja. Utachomeka, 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 utachomeka we.
Penina ni wale wa kuvunja moyo, Penina ni wale wanakuroga, Penina ni wale wanakushusha, Penina ni wale wa kukushusha shimoni. Penina, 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 utachomeka bure. Ukinifuata utachomeka bure. Penina, utaachana na sisi. Penina, utaacha makanisa kutusengenya, kutusengenya ya kwamba hakuna pa kuenda. Na leo nakutangazia utakwama kwa jina la Yesu we. Utakwama kwa jina la Yesu we. Penina wewe, achana nasi, achana nasi, utachomeka bure, achana nasi. Wewe Penina, wewe Penina, wewe Penina, wacha kutafuta kwa maneno wewe Penina. Utachomeka bure. Moto wa Yesu utashuka juu yako. Wacha, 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 wacha maneno. Utachomeka, utachomeka. Wachana kutafuta watu kwa ushirikina. Wewe ndio Penina, tunakutangazia utachomeka kwa jina la Yesu Kristo.
Utachomeka, utachomeka, utachomeka we.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Pendo TV. Umewadia ule wakati wa kitengo cha nyimbo za Injili ambapo nakuelezea kipindi hewani kinaendelea ni Chemchemi ya Baraka, ambaye nina mchungaji na tena ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ndani ya mjengo siku ya leo, tayari kutubariki na kutuelimisha. Na mchungaji mwenyewe atakuwa anasema majina yake kamili, anatuelezea anatoka wapi, ni mchungaji wa dhehebu lipi, akituelezea ndani kiundani, ili tukiendelea kuzungumzia juu ya usanii au juu ya muziki wake wa Injili. Karibu mchungaji.
Asante sana dada yangu Christine. Mimi naitwa Pastor ERIC JUMA MWANZALA, ni msaliwa wa Kitale, mahali panaitwa Kibsongo, lakini mimi nakaa hapa Kakamega County, Matungu, mahali panaitwa Musamba. Hapo ndio Ninakaa na hapo ndipo huo ninahudumu kama mchungaji chini ya huduma ya All Gate of Heaven pale Msamba.
Okay.
Yeah.
Yaani ni mzaliwa wa maeneo haya. Hata mi nilikuwa sijajua ni unaishi maeneo haya. In fact nilikuwa na refer tu kwa nasema Kisumu.
Yeah.
Sasa najua tu I wish Mjaluo mwenzangu ananifikia huku na mvuta. Hey, unaona maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakava watu wake.
Yeah.
Eh? Analinda watu wake. Utadhani mtu anaishi Amerika, kumbe anaishi tu hapa hapa kwa ukuta. Na tukizama kwenye mazungumzo ya siku ya leo kwa ajili ya muziki wake wa Injili, tutakuwa tunauliza swali kwamba ni nini kilikusudia wewe kuwa mwimbaji wa Injili pasi na kufanya kazi zingine kule nje?
Ya mimi unajua nimelelewa katika wokovu. Kitu cha kwanza nimelelewa katika wokovu, na mimi by the way kuanza kuimba, mimi nilianza kuimba nikiwa shule, nikiwa darasa la 5. Huko ndio nilianza kuanza kuimba, na nilikuwa napendezwa sana na walimu vile walikuwa wananipeleka vizuri. Kulikuwa na mwalimu anaitwa Julius Walubandwa. Yule mwalimu alikuwa ananiambia kwamba "Ai, mimi naona kipawa kikiwa ndani yako wewe kijana utaenda mbali." Na mimi nami nikatilia tu kile ambacho mwalimu aliniambia kwamba utaenda mbali, na kuanzia hapo tu mimi nami nikawa tu na hiyo kitu kikawa kinanisukuma tu ya kwamba utakuwa mwimbaji mkubwa sana. So nikienda Sunday school nilikuwa mwimbaji kanisani, vitu kama hiyo. Yeah.
Na katika uimbaji wako umechukulia kama wasanii wengine wanasema kweli unaenda kwa ile industry kwa sababu ya pesa, au wewe unaimba kwa ajili ni mwito umeitwa na Mwenyezi Mungu?
Dadangu, kitu cha kwanza wacha niseme hivi. Mimi ninaimba kwa sababu ninamwimbia Mungu. Mimi sijaingia kwa industry ya uimbaji kwa sababu ya kutafuta pesa. Kama ni kutafuta pesa ningekuwa naimba zile nyimbo zingine za secular. Lakini kwa sababu Mungu aliniita na akaniambia kwamba Mwanzala, nataka ukanitumikie. Sasa ndio maanake nikaamua sasa wacha nikaimbe nyimbo zile ambazo za msifu Mungu. Yeah.
Na katika kitengo cha uimbaji wa nyimbo za Injili, je, kinahitaji kisomo au unaweza tu amuka na unaanza kufanya hiyo kazi?
Hapana. Wacha nikwambie dadangu.
Yes.
Kama Mungu ametia nuru juu yako, wewe bila masomo unaweza kuimba.
Unafanya kazi ya Mungu.
Yeah.
Yeah. Ni vile unasikia tu mtazamaji, bila masomo kazi ya Mungu inaenda mbele. Na hata inanikumbusha pale nyuma, sijaiona mahali Kristo ataenda darasani akasoma.
Ni kweli.
But the man was very much performing miracles, anafanya nini mpaka saizi yeye ndio uhai, yeye ndio kila kitu. Ni venye tu Mwanzala amekwambia pale, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani kazi ya Mungu haihitaji cheti, kazi ya Mungu haihitaji kisomo. Na je, tangu uanze wokovu wako kwa safari ya muziki wa Injili na kando pia na kuwa mchungaji pale kanisani, imebadilisha maisha yako ama unaona yani ungali tu pale?
Mimi by the way ninaona nikiendelea kwenda kwenye viwango za hali ya juu kwa sababu niko ndani ya Yesu. Yesu anaendelea kuning'arisha, naona tu mambo yanaendelea kuwa mazuri kwangu.
Inakuwa sawa sawa. Na pale kwa mtazamaji atauliza, je, Mwanzala tangu tuanze kumsikia pale kuanzia zile siku zingine, yeye ni mume wa mtu au Mwanzala bado alibaki vile neno lilisema, baki kama Paulo?
Mwanzala ana familia.
Exactly.
Mwanzala ako na mke. Yeah, na ako na watoto.
Yeye ni baba wa mtu, mke wa mtu.
Yeah.
Na unapokutana na waimbaji wengine, yani tunasema viwango vya uimbaji vinaweka kila mtu katika kategori yake. Wewe reaction yako na wale ama kuinterrupt na wale inakuwa namna gani?
Mimi sioni hapo kama kuna tatizo. Huo tunaingiana tu nao vizuri, vitu kama hiyo.
Mnapatana tu vizuri, mnaelewana.
Vizuri. Yeah, tunaelewana.
Na kuna masuala yamekuwa yakipita kwenye mtandao huku na huku yakitusumbua sana kama sisi wanahabari. Wanasema industry ya gospel imeisha.
Sasa hilo ndio swali nataka nikazungumze na Wakenya. Mimi nataka niseme hivi, gospel inaendelea tena vizuri sana. Lakini nataka niseme hivi, jamani, unajua runinga zote hapa Kenya zingekuwa kama Pendo TV jamani, ingekuwa vizuri sana. Kama Citizen ingekuwa kama Pendo TV, ile ambayo inaweza kucheza nyimbo za wasanii wa gospel ingekuwa vizuri sana. Lakini sasa saizi unapata kwamba wanasema kwamba ati wasanii wameisha wa gospel. Hapana. Mimi nataka niseme kwamba wasanii wa gospel hawachaisha, wapo. Lakini shida ni kwamba vyombo za habari zinacheza nyimbo za secular sana.
Weekdays unapata kwamba wameweka sijui Diamond, wameweka sijui nani, wameweka sijui nani, lakini sisi kama watu wa gospel unapata kwamba Sunday peke yake ndio tunapewa nafasi. Na huenda huyu mtu ametokelezea hapa kando, ameimba wimbo ile ambayo inaguza wanadamu, lakini unapata kwamba hatupati chance ya kuweza kuweka nyimbo zetu kwa mitandao siende haraka.
Kabisa.
Unaona? Unapata mtu wa secular anaenda tu hivi kidogo kwa sababu za vyombo za habari zinawapeleka mbio, zinacheza muziki wao kuanzia Monday to Friday. Unapata kwamba watu wanahiti sana kuliko wa gospel.
Wa gospel
Lakini wa gospel haijaisha.
inaendelea.
Inaendelea vizuri sana.
Safi kabisa kwako mtazamaji wewe ambaye utetezi zilikuwa zinapita, na tumai umepata jawabu sahihi. Gospel industry is still alive and moving on here. Hata tukiwa hapa na pasta wetu hapa hivi kwa ndani ya mjengo amekujaza tu vizuri, gospel itaendelea na kuna siku itasimama. Na kwa ule mwanamuziki chipukizi wa nyimbo za Injili, unaona anafika mahali anachanganyikiwa, anasema vile kwa gospel industry napigwa pigwa mawe, either nifanye secular nifanye gospel, yani anatapaka tapaka hivi. Wewe unamuelimisha vipi?
Unajua mtu yule aliitwa na Mungu ni mtu yule aliitwa na Mungu.
Yes.
Hawezi ukachanganya kondoo na mbwa mwitu. Unaona? Kwa sababu kitu cha kwanza, wewe kama ni kondoo wa Mungu, wafaa ufuate tu kila ambacho Mungu anasema. Unaona? Na anasema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu mazito usiyajua.
Yeah.
Kuna mambo yetu ile ambayo yamefichika, tukimuita Mungu atatuonyesha. So mi nataka niseme hivi, kama kuna wale ambao wanaweza kufika mahali aseme kwamba oh, mi nataka niimbe sijui nyimbo zingine, huyu achaitwa na Mungu. Yeah. Lakini kama wewe umeitwa tu na Mungu tu vizuri katika, kama wewe ni mwimbaji tu umeitwa na Mungu, wewe endelea tu kusimama tu kwa msimamo moja, iko siku moja wewe utainuliwa.
Alright. Na je, ni kweli vile wengine wanatuambia kule nje, mtu anapoimba hizi nyimbo za gospel, saa zingine huwa anazungumzia shida zake, ama badala ya kwenda kuzungumzia pasta shida zake kule, anaamua kutoa zile shida zake kupitia uimbaji, ili mwingine anayepitia hayo mapito pia apate kurekebika. Ni kweli?
Yeah, ni kweli haswa kama kuna wimbo yule ambao mimi nilishaimba unaitwa Sima Yesu Wange Wanjeta. Unaona kwamba, ama tena kuna wimbo yangu ile ambayo inasema kwamba ndimu Yesu umbe njela sina. Unajua hiyo wimbo mimi niliimba kwa sababu yangu, lakini najua kwamba vile niliimba hivyo inaenda kufika, kuna mtu naye anapitia tabu kama hii za kwangu, unaona. Na pia ujue kwamba vile nisema kwamba ndimu Yesu umbe njela sina, unapata kwamba hiyo wimbo ikienda pale nje, mwanadamu akosi mtu anayemsema ama akosi adui.
Anapata mguzo.
Hata wewe dadangu Christina, vile uko hivi, vile unaongea kwenye runinga, kuna yule ambaye anakutazama kule nje akisema kwamba huyu mtu si mzuri. So hivyo tu vile inaweza kufika kwa mtu wimbo ile ambao umeimba.
Alright, hata nyimbo zenyewe zina mguzo, just why nili keep on following. Sema, why is it this guy akasema hii, akasema hii, mpaka kuna kitu kilikuwa. Sasa na try to pass that message kwa watu wengine. Hata pia mimi napata mguzo mpaka nasema, hey, kama huyu God ananipenda, kama alipenda ule akafanya hivi, why not me? Unaona? Na kufikia chanzo chako ikuwa cha muziki. Kuanza tu, yani kiini chako cha muziki wa nyimbo za Injili, uli inherit that spirit, au wewe unakaa tu na unaziota na zinakuja, au unasoma tu kwenye Biblia?
Kitu cha kwanza, mimi nimekwambia mwanzo nikasema kwamba mimi nilianza tu kuimba nikiwa shule.
Yes.
Na kitu kile ambacho katika familia yetu, wacha niseme kwamba katika familia yetu hakuna mwimbaji. Ni mimi tu peke yake ndio katika familia yetu, mimi ndio nimekuwa mwanamuziki pale. Unaona? Lakini kuna watu wametokelezea pia nao wameanza kushika nyuma yangu kunifuata fuata nyuma.
Kufuata nyayo zako.
Na mimi nami nimesema kwamba oh, kwa sababu nyinyi nami mnakuja, wacha mimi nami nikawainue tuende mbele. Yeah.
Exactly. Na tuna swala lingine pia linasumbua sana kwa wasanii, mpaka tunapata hata internationally. Unapata msanii wa kiroho, sasa kama wewe hapa hivi umeshabobea, ukishabobea unakuja unasahau familia. Alafu inakuwa oh, yule msanii alipiga kona akaanza kufanya mambo zingine kando na mambo ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa wengine wanasema wasanii wa gospel tunaogopa, wakishakuwa wasanii, wakishapata pesa hawana haribu ndoa zao. Ni kweli?
Kitu cha kwanza wacha niseme hivi.
Vile nimetangulia nikasema kwamba huwezi ukachanganya kondoo na mbwa mwitu, na yule aliyeitwa kwa Mungu atakuwa wa Mungu. Na kuna mtu yule ambaye anaitwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu huyo ni mtu yule ambaye anaweza kufanya tu kitu chochote, lakini kama wewe ni mtoto wa Mungu utafanya vile Biblia inasema. Unaona? So mimi kama ninaweza kuimba nikijua kwamba kuna familia yangu nyumbani, mbona niingie kwa vitu zingine za ajabu ajabu? Yeah.
Okay. Na mtazamaji wa Pendo TV, tunaenda short break kidogo, lakini tunarejea saidi wa sana kwa mazungumzo. Ni iwapo unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, unaweza tufuatilia kwa Facebook, YouTube at Pendo TV Kenya, au unaweka ujumbe mfupi pale kwenye nambari inapita kwenye runinga pale, tutapata kuwasiliana na wewe na tupate kuleana kiroho jinsi Mwenyezi Mungu amepanga.
Moyoni mwangu nimempata Yesu, rafiki wa karibu, ananitoselesha, rafiki asiyeshindwa, mwaminifu, mtulivu, anayenipa amani. Shalom, Mungu wa amani. Shalom, Mungu wa amani. Shalom, wastahili sifa e Baba, na utukufu na heshima e Jehova Shalom.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Mungu amani, wanipa tumaini.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Mbinguni na duniani sijaona kama wewe.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Oh, Mungu, Mungu kama wewe.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, walifikiria kwamba wamefika mwisho, lakini Mungu ukatengeneza njia kwenye bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakapita salama. Jeshi la Farao likangamia kule. Ndipo ninajua ya kwamba Mungu hawezi kuacha watu wake, hawezi kuacha watu wake. Yeye ni mwaminifu, anatuliza vita. Mahali panapo vita, yeye anatuliza. Ndoa yako inasumbua, yeye anatuliza. Amani wewe hauna, yeye anatuliza. Kazi yako inasumbua, yeye anatuliza. Alituliza mawimbi ya bahari, atatuliza ya kwako. Usikate tamaa mama, usikate tamaa ndugu, usikate tamaa baba yangu. Mapito yako unapitia ni madogo kwake Jehova.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Mungu wa amani, nakupenda Baba.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Mungu uletaye amani na uponyaji,
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
nakutegemea.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Jehova, matendo yako Yesu yanatisha kama nini.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Baba, nakutegemea.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
Utibuye magonjwa yote Baba.
Mungu wa amani. Mungu wa amani. Mungu wa amani. Mungu wa amani ni wewe Baba. Mungu wa amani. Unatenda mambo mengi makuu. Mungu wa amani. Na wa kulinganishwa nawe.
Uwanja, yani hapa ulingoni ni sisi tu, mimi na mchungaji. Siku ya leo utapata kubarikiwa tukizungumzia maneno kadha wa kadha, tukiguzia guzia. Yani kumbuka tunazungumzia wasanii, usichanganyikiwe, hawa ni wasanii wa nyimbo za Injili, sio those local musician ambayo wanachanganyikiwa, maybe wanafanya hiki wanafanya hiki. Tunazungumza na wale wasanii wamebombea hasa huku Western. Wale nyimbo zao zinasikika na wanakuambia ukweli wa mambo ukiwa kwenye ile industry ya muziki, sio kupapasa. Ingia full swing, usitest na miguu yako kidogo, tuache ni test kidogo alafu ninatoka. Hawa waliingia full full. Nakumbuka ni msanii na tena ni mchungaji, yani ana spread gospel both side, ye anacheza spherical, sio mchezo, ni mshameno, ni waya. Yani aliitwa na kaitika na Kristo pia akampaka mafuta, na tunaye ndani ya mjengo wa siku ya leo, mwenyewe unajionea na macho yako, sio kuambiwa story. Na mchungaji, unapofanya hii kazi yako ya usanii, mama kule nyumbani umesema wewe una mama, we respect that. Yeye anakuwa supportive hata ukichelewa ama ikiwa namna gani, ama yeye huwa anatoka na kufokea?
Kitu cha kwanza wacha niseme hivi, mimi Mungu alinipa mke yule ambaye hata hakuna siku ile ambaye nikitoka kwa nyumba niende kazi ya Mungu ati atanipigia simu ati umechelewa na wapi sijui ati nini, hakuna siku. Nitakuwa namdanganyishia.
Na how do you feel, because nimeona kwa video zako mingi sana umekuwa kama una perform kama traditionally ama nini. How do you feel when you are performing your music?
By the way, mimi huwa ninapenda kudance na yeye pia huwa anafurahia vile huwa ninafanya namna hiyo. Sometimes yeye anafika mahali anasema kwamba mimi siwezi, unajua sasa yeye sometimes mimi naimba nyimbo za Kilugha, za Kibukusu na pia Kiswahili. Na huwa anasema kwamba sasa kwa sababu hii mimi sijui vile wana dance, wacha mimi nikae tu nyumbani kwa sababu kila mtu alipewa sehemu yake.
Mimi nikae kando.
Mimi niko na ya kwangu na yeye pia.
Exactly. Na kwa nini ukachoose kuimba Kibukusu badala ya kuimba Kiswahili na Kiingereza?
Mimi ninaimba nyimbo zote. Naimba Kiswahili, naimba Kiingereza na naimba na Kibukusu. Kila ambacho kilisababisha niimbe Kibukusu kwa sababu ya nyanyangu mzazi. Nyanyangu aliyenilea mimi, unajua mimi mamangu alifariki. Sasa nikawa ninalelewa na nyanya wa kuzaa mamangu. So kila ambacho kilisababisha niimbe hicho, nyanyangu hajui Kiswahili na hajui Kiingereza.
Na ukataka
Na nikataka sana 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 katika uimbaji wangu niimbe ili naye nyanya yangu akaweze kuisikia na pia wale wengine wale ambao pia nyumbani kwetu pia wapate kufanya nini? Kusikia.
Wapate kuelewa, yani ukacheza both language, kila mtu apate kusikia yani kenye unasema.
Yeah, kuelewa. Yeah.
Na kwa nini wewe ukachagua sasa pia kuweka ile mavazi badala ya kuweka tu ile mavazi tu ile tu special, ingine inaekanga tu tukikuwa tuna sare tu, kama ni white ni white?
Nilichagua hivyo kwa sababu mimi mwenyewe niliamua kutoka ndani ya moyo wangu. Yeah.
Na how do you balance your work and then your industry?
By the way, Biblia inasema kwamba kila jambo lina wakati wake. So katika uimbaji kama leo unaona kwamba nimeacha shughuli zangu kule Kisumu na nikakimbia nikaja hapa studio. Kwa sababu nilijua kwamba siku hii ni siku ile ambayo niko free na saa 9 ama saa 10 hivi nitakuwa kazini. So unaona?
Unafanya kazi za kwako.
Yeah. Yeah.
Vizuri sana, vizuri sana. Na challenge yote umeipitia kwa industry yako ya music?
Challenge zile ambazo tunapitia tu ni hizi tu ndogo ndogo zile ambazo maybe watu kudharau dharau, huyu achaimba vizuri nini nini, vitu kama hizo, lakini mambo mi naona kwamba naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Yeah.
Na unapopata hawa musician, cause unajua kuna wale wengine wamezamia tu kwako, wanasema asipokuwa fulani, asipokuwa mahali pale, mimi kwa roho yangu hata waimbe sisikii kitu chochote, cause wanalike hizo motions za kudance, kufanya nini kufanya nini, eh? Na unapata hawa wanasengenyana, wanapigana mawe, yani wanajiorganize ili washushe yule imani aache kusonga mbele. Wewe unaingilia kati namna gani pale?
Rudia hilo swali tena.
Yani unapopata wasanii, yani kwa industry ya music, cause wanasema pia kuna wivu, eh.
Hiyo ipo dadangu, haikosi. Na mimi hupenda sana haswa, sisi tuko na kikundi chetu kinaitwa Joint Gospel.
So huu tunakuwa na hiyo kikundi. So, by the way, unaona kwamba kuna mtu mwingine akienda kwa mkutano, unaona mwingine anasema ah, huyu hajacheza vizuri, vitu kama wivu inatokelezea pale.
Mm. Mm.
So mimi huwa ninawatia moyo, nawaambia kwamba bwana, kila mtu ako na sehemu yake. Kama Mungu alikupatia kipawa cha kucheza, cheza. Kama alikupatia na sauti yako, wewe tumia hiyo sauti.
Mhm.
So kama alikupatia wewe unapenda kuchukia tu mwenzako, wewe chukia tu.
Mhm.
Unaona? Yeah.
Yaani kila mtu afanye za kwake.
Kila mtu afanye za kwake na mimi nifanye za kwangu.
Mhm.
Bora tu mimi ninamtukuza Mungu na wewe pia unamtukuza Mungu. Yeah.
Mhm. Na since uanze music yako, so far uko na album ngapi?
Saizi niko na volume 1 mpaka volume 7.
Volume 7.
Yeah.
Na wimbo upi wewe unaona unakufariji mpaka ulikuweka kwa ramani?
By the way, kuna wimbo ile ambaye mimi huwa ninapenda sana katika uimbaji.
Mhm.
Wimbo inaitwa Funga Mdomo Penina.
Funga mdomo.
Penina.
Yaani wale wa vijidomo vijidomo
Maneno maneno wafunge mdomo. Unajua nilipoanza kuimba, dada, nilipoanza kuimba, kuna wale ambao waliniambia kwamba ah, huyu naye anafanya nini?
wafunge. Mhm. Mhm.
Huyu tu, huyu naye hii mambo ya kuimba imba atafanya nini?
Mhm.
Ndio maanake nikaenda nikakaa chini nikasema, ah, si huyu ni Penina tu anayesababisha haya maneno.
Kwenye Biblia.
Basi kwenye Biblia nikakaa chini na nikaanza kuandika wimbo ambao unasema funga mdomo Penina, baraka zangu zinakuja.
Mhm. Mhm.
Na nilipomaliza kuimba ule wimbo, dada, mimi naona tu baraka zangu zinakuja tu.
Mhm.
Mimi kwangu silali njaa, kwangu mimi sikosi pesa.
Uko free. Mhm. Mhm.
Mungu anaendelea tu kunibariki bariki tu. Yeah.
Mhm. Yaani walio wake Mwenyezi Mungu hawafumbii macho wala sikio lake sio zito kusikiza.
Yeah.
Very good, very good, very good. Na hivi karibuni tunatarajia kitu kingine?
Kiko jikoni kinaiva.
Mhm. Kile nimeona kwa mtandao pia na ringtone.
Ringtone, ringtone, ringtone.
Yaani huyo ndo baba wenu.
Sasa tunakuja, yeye ni chairman. Anaitwa chairman.
Chairman. Huyo ndio mlezi. Sasa mnakuja na kitu kingine kipya.
Kiko tu jikoni kinaiva iva.
Sasa tutarajie album itakuwa inaitwa
Ah, sitaki kusema.
ni secret.
Yeah.
Mimi nitakuwa nikifollow up, nikifollow up, nitakuwa nakufuatilia mpaka nataka nikuwe wa kwanza. Yaani nataka ning'ang'anie nikuwe kama vile Biblia inasema wanaotaka kuingia ufalme wa mbinguni ni kung'ang'ana.
Kung'ang'ana.
Nataka tu kung'ang'ana mpaka yani hiyo siku ikifanywa tu ha nikuwe nambari moja.
Kabisa.
Mimi nikuwe nambari moja kucheza huo wimbo, nikuwe nambari moja kusikia message, yani unaposikia mpaka yani collabo zinafanyika. Na by the way, watu wengine wanalia ukiita mwingine collabo ama ukisema unataka kuimba naye anakupatia expenses nyingi sana. Ni kweli?
Ni kweli.
Mm.
By the way, mimi kila ambacho nimejaribu kufanya collab na watu karibu watatu. Kuna dada anaitwa Christina kutoka kule Busia, Mulanga, wimbo Ruma Mulilo.
Mm-hmm. Mulanga. Mm-hmm. My best friend. Yeah.
So tumefanya naye collab. Mimi sikwangi bei kali. Mimi naambiaga tu mtu, maana ni kazi ya Mungu tunataka kufanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hebu tufanye tu kazi ya Mungu iende mbele.
Iende mbele. Na kwa mtazamaji pale nje anaweza taka kukufuatilia kwa mitandao ama nini, hebu mweleze unaweza mfuata vipi, kisha umpe nambari yako ya simu na usalimie hata kule wengine tukifunganya funganya.
Nambari yangu ya simu acha nikupatie 0799 50 74 11. Kwenye mitandao za kijamii niite Eric Juma Mwanzala. Sijaibadilisha, Eric Juma Mwanzala. Eric Juma Mwanzala. YouTube Eric Juma Mwanzala, Instagram Eric Juma Mwanzala, utanipata pale pale, Facebook hivyo hivyo. Mbarikiwe sana, na pia wale ambao mnanisikia pale nje, marafiki zangu, watumishi wa Mungu, wale ambao mnapenda kuangalia nyimbo zangu, Mungu amani akaweze kuwatenda mema, akaweze kuwapigania katika jina la Yesu.
Amen, amen. Ni vile tu amekuelezea, tafuta tu pale Eric Mwanzala, subscribe, like. Usingoje yuko kitandani, usingoje ameaga dunia, usingoje yani mapigo yamempiga alafu ndo naanza kusubscribe pale. Please delete that dirtiness. Ebu subscribe saa hizi, like, enda pale kwa kengele, finya pale, yani comments wachilia pale to promote industry ya music kwa ndugu yetu Eric Mwanzala. Na pia kanisani tunakupata
Msamba Holgate.
Holy Gate, sio Holy Gate ya Bungoma, please.
Ni hiyo tu moja, ni branch Msamba Holgate of Heaven.
Fika pale, yani ni heaven. If you get there, you're already heaven. Yani kila kitu kimeisha, yani uzito wote wenye utakuwa nao, yani makasiriko, shida zako zote, ukifika pale Msambaa, eh? Hata kama utapotea, nambari ya simu wamekwambia pale, chukua nambari ya simu, piga direct, utapata kuzungumza naye, ufike Holy Gate Heaven. Na kumbuka sio heaven ile ya Yesu wetu wa Bungoma, tumekwambia ni Holy Gate of Heaven, Musamba.
Of Heaven.
Nimekuwa wako tu Christine na mchungaji hapa Eric Juma Mwanzala.
Eric Juma Mwanzala.
Tembea kwa YouTube yake pale channel, sikiza nyimbo zake nini, tuma request, tupange vile unahitaji. Na ukitaka kuzungumza naye one on one, fanya hivyo nakwambia, ama weke ujumbe pale kwenye namba inapita kwenye runinga pale, tutafanya connection, mpatane. Collab amekwambia kwa free. Vile kazi ya Mungu alimpa bure, atafanya kazi ya Mungu vile inahitajika. Usikuwe na worry, usikuwe na wasiwasi, injili ya Mungu ipate kuendelea mbele kupitia nyimbo za injili. Kipindi kumbuka imekuwa ni Chemchemi ya Baraka hewani na kimekuwa ni kitengo cha mjue, yani kitengo cha nyimbo za injili ambayo tumekuwa na Eric Mwanzala siku ya leo akitubariki, na tutaendelea kusubscribe mimi na wewe. Tu promote music yake iendelee jamani. Tusileti mambo ya Mwenyezi Mungu down, tungoje ikifika mwisho mwisho. Kumbuka saa hii ni siku za campaign. We are on the race. Tafadhali endelea kutazama Pendo TV kipindi.
Eric Juma, mipango yao haitafaulu. Yeah.
Mipango yao haitofaulu. Walionikalia vikao hawatofaulu. Wanaonichimba chimba kwa chini hawatofaulu. Nimefunikwa na damu ya Yesu, hawatanifaulu.
Nimefunikwa na damu ya Yesu, hawatanifaulu. Wanaokimbia kwa waganga hawatakufaulu wewe.
Wanaokimbia kwa waganga hawatokufaulu wewe.
Walisema ya kwamba,
Walisema ya kwamba hautafaulu wewe,
walisema hautafanikiwa, wakasema hautapata kazi, na kutabiria kwa jina la Yesu hawatakuweza.
wakasema hawatakuweza.
Mipango ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akafikiria amekuweza, lakini Mungu anakuwazia mema.
Haleluya.
Mipango yao, mipango yao haitafaulu. Chochote walikupangia inawarudia wenyewe.
Inawarudia wenyewe.
Hata Yesu alimupangia mabaya, lakini akashinda kifo na mauti. Mama, mama, Nikiwa wakisema mabaya juu yangu, wanilogeloge, wanitege mitego kwa shamba langu, mipango yao
Haitafaulu.
Omwilwachi Eric wa Juma Oyosi uje wele wangerangira ulondego, wele wangerangira ulondego, wele wangerangira ulondego, wele wangerangira ulondego. Ese sengene senjalata omwami wange wele wangerangira ulondego. Papa ingila yino liko kamatosi endangirire wele wangerangira endondego. Papa wangerangira ulondego, wele wangerangira papa ulondego. Yesu wange. Musibala sindumamo mwami wange, musibala bindu binanya mwami wange, musibala bandu bandoba papa wange, ndangirire mwami wange, ulugendo lwange luno papa, nole bulayi papa, ndangirire mwami wange, ndangirire Yesu wange, nole bulayi papa wange, ngila yino embi papa, engila yino eli embi,
Nenja sengene senyalata
ebweni chingila chikalikania papa, ndangirire nole bulayi, ndangirire nole bulayi. Papa wange ndangirire Yesu rangira mwami wange nole bulayi papa wange, ndangirire kulugendo lwange luno nole bulayi papa, bandu bosi babonekelayo nenja sengene senyalata ebweni bisikati bilio bikali papa, binyala byantambisha kushalo papa, ndangirire Yesu nole bulayi ulugendo lwefe luno lwosi papa wange ole bulayi papa, wele wangerangira ulondeko,
Wele wangerangira ulondeko, wele wangerangira ulondeko,
wele wangerangira ulondeko,
wele wangerangira ulondeko, wele wangerangira
omusibala langira papa ulondeko,
wele
Wele wange rangira papa ulondekho. Papa rangira, Yesu rangira, Papa wange rangirira abo bana bo.
Music production. The music that
Ya kwamba ukiwa na masikio umesikia wimbo huo ukitoweka, ni unaashiria kwamba muda wangu umeshakwisha, ninafunganya funganya virago naondoka, bali tupatane mida ya saa 2 pale usiku katika kipindi cha Tushauriane, tupate kushauriana kina mama, kina baba, hata vijana pale, tupate kujua ni wapi tunalemewa. Na kumbuka tu langu litabaki tu kama vile wanasema neno litasimama. Usiposifu Mwenyezi Mungu na kumwabudu na kumwimbia na kuambia miamba itafanya vile, hata mbingu zitafanya vile, na kwako wewe itakuwa ni aibu sana ile siku ya mwisho, siku ya kiyama. Nawaambia tu bye bye watu wa Trans Nzoia, watu wa Bungoma, watu wa Lake Region, wote ambao wananitazama. Na endelea kutazama televisheni ya Pendo TV, hata ukifuatilia katika mitandao ya kijamii, ukipita pita pale ili upate kupata uhondo wa Pendo TV na upate kuelewa Pendo TV ni nini. Na kwa kujenga station yako na kuendeleza station yako, hebu tiririsha ujumbe mfupi pale tupate kuwasiliana na wewe ili usiwachwe nyuma, tuwe na wewe on toes, tupate kujua tunasaidiana vipi au tunapatana vipi au tunazungumza vipi. Na wale wenye makanisa wanahitaji mkesha, mkesha wa kila Ijumaa, unaweza tuma ujumbe pale na uwasiliane na kikosi changu cha kikundi cha watu wa mawasiliano, tupate kuwasiliana na wewe ili kama mkesha tunaweza fika kwako tuzungumze na wewe moja kwa moja. Na hata wale ambao wanahitaji kufika Pendo TV pia unaweza tazama kwenye runinga yetu, tutakupatia direction. Pasi na direction pale pia unaweza tuma ujumbe. Gospel artist, ingieni DM yangu tuzungumze na nyinyi. Hata wale pastor wa weekdays, ingieni DM yangu tuzungumze na nyinyi tupate kuona tutakutana namna gani, tutazungumza namna gani kwa kujenga platform ya Mwenyezi Mungu. Nimekuwa wenyu na nahodha wa kipindi Christine Musundi. Tupatane next.